Karibu Tuzo Online.
Wakati kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola akitangaza wazi kwamba kikosi cha Simba cha msimu ujao itakuwa ni tishio kweli kweli na hakitazuilika kirahisi kwenye mashindano mbalimbali ambayo klabu hiyo itashiriki ya kimataifa pamoja na ligi ya ndani. Uongozi wa klabu hiyo ya Simba pia leo umetangaza mechi nyingine ya kirafiki ambayo Simba inaenda kucheza siku ya Jumatano, yaani kesho, huko nchini Misri ambako wameweka kambi yao. Nikimnukuu kile ambacho amekizungumza Selemani Matola, yeye anasema leo ni siku ya 11 tangu tulivyoanza kambi yetu hapa Misri. Jambo zuri ni kwamba imekuwa rahisi kwa wachezaji kuelewa mafunzo ya kocha, na hii inatokana falsafa yake kuendana na ya timu. Ni upongeze uongozi kwa kufanya usajili mzuri na kumleta kocha Zoran. Mimi niwahakikishie msimu ujao tutakuwa na timu imara ambayo kila mwana Simba ataifurahia timu hiyo ikishiriki kwenye mashindano mbalimbali. Sasa klabu hiyo ya Simba kesho Jumatano itakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki baada ya kucheza mechi mbili zilizopita, ikicheza dhidi ya Ismailia, mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1, wakati mchezo wa pili ilipocheza na Abu Ahmad wakaibuka na ushindi wa mabao 6-0. Sasa wanaenda kucheza na timu ambayo imepanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza nchini Misri na kwenda kushiriki ligi kuu kwa msimu unaofuata, yani kama ilivyopanda EF ama DTB ambayo imebadilishwa na kuwa Singida Big Stars, ndivyo ambavyo klabu hiyo anayocheza nayo Simba imepanda kule nchini Misri tayari. Klabu hiyo inaitwa Haras El Hodood ambayo mchezo wapo kesho utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za pale Misri, wakati kwa saa za huku kwetu Bongo basi huku itakuwa ni saa 11 za jioni. Na mchezo huu kwa mara ya kwanza hautachezwa kule ambako Simba ilifikia, yaani Ismailia, bali utachezwa katika mji wa Cairo ambako kikosi hicho kinaenda kumenyana na Haras El Hodood hapo kesho kama nilivyokuambia saa 11 kwa huku kwetu, wakati kwao itakuwa majira ya saa 10 za jioni. Kocha Zoran yeye amesema ameridhishwa na kiwango cha timu katika mchezo uliopita dhidi ya Bomamad, hasa kipindi cha pili, kwani wachezaji walikuwa na kasi tofauti na kipindi cha kwanza. Nikimnukuu anasema, mimi ni muumini wa soka la kasi, sitaki mchezaji akae na mpira muda mwingi na sitaki pasi za nyuma. Katika mchezo uliopita kipindi cha kwanza wachezaji walikuwa wanakaa sana na mpira na kupiga pasi zisizokuwa na faida, lakini kipindi cha pili kasi iliongezeka na wachezaji walikimbia kuelekea mbele, ndo maana tukaweza kupata magoli 5 ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho tulifunga goli moja pekee. Huyo ni kocha Zoran Maki. Mnyama kesho ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo ama itakuwa tofauti? Basi endelea kutufuatilia, sisi tutakupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea huko nchini Misri katika mji wa Cairo.